Kuhusiana na ufanyaji wa kazi usiku kwa Tanzania na namna ambavyo linafanyika na ulinganifu wake na nchi nyingine, ni kwamba Tanzania kuna shughuli za usiku zinazofanyika. Kuna biashara ambazo zipo za usiku tunazifahamu za haraka haraka. Kwa mfano tutaongelea masuala kama shughuli za baa. Zipo baa ambazo zinafanya kazi, karibia baa zote zinaweza kufanya kazi mpaka saa 6 usiku. Lakini kama mnavyojua kuna baa ambazo zinaruhusiwa kuendelea baada ya muda huo, ambazo zina vibali vya kufanya hivyo, hasa zile ambazo zina club za usiku.
Bwana, tunauza supu za panya, mende, kunguni, viroboto na dawa za
Hii kazi inakuwa haina maslahi, inakuwa ina maslahi endapo mwenyewe utakuwa umewekeza vipi, kwa sababu unaweza mwingine anaweza kufungua kana biashara haina faida. Je, wewe mwenyewe hicho kidogo unachokipata unakithamini? Ushaona, ukikithamini kile kidogo, basi utaiona biashara yoyote utakayoifanya utaona ina manufaa kwako.
Biashara yangu mimi kwanza kabisa inanikimu mahitaji yangu ya kila siku. Yaani nakuzungumzia mahitaji yangu ya kila siku ni mahitaji muhimu. Nakuzungumzia kwanza napata riski ya kula, pili hapo hapo napata riski ya familia yangu kwa sababu hii biashara ndio inaendesha familia yangu. Kama vile sasa hivi nina mke na mtoto mmoja, vile vile na wazazi nyuma, baba yangu kwa mfano anatokea labda ana shida ndogo ndogo, bwana ana shida na vocha, na shida na hela, hata angalau leo matumizi yamenibana, hiyo hiyo biashara inanisaidia. Vile vile kama akili inakuchaji vizuri, unaweza ukawekaweka, at least unaweza ukapata hata kitu kidogo, ukatengeneza hata ukajiongeza kibiashara, biashara ikakua, na vile vile ukatanuka zaidi, na unaweza ukatengeneza vitu vikubwa zaidi ya hivyo.
Maziwa mtindi, maziwa freshi yanapatikana hapa, karibuni sana.
Barabarani hapa tunakaa usiku, tunakutana na vitu kama vya mbalimbali, basi tunakubaliana nayo yote yale, tunapambana.
Kwa mfano nchi zilizoendelea wanasema nitalipa kwa masaa, nitakuwa nakulipa kwa masaa 8. Kwa hiyo anakuambia kwa masaa 8 nitakulipa kwa mfano dola 200. Hiyo unaweza ukacalculate ukajua kwa masaa 8, kwa masaa 8 anakulipa dola 200. Kwa hiyo kila saa ni dola ngapi? Unaweza kufanya hivyo. Sasa kwa upande kwa mfano wa ubepari, unaposikia mtu anasema kwamba ananyonywa, inamaanisha huyu anaweza kufanya kazi ya masaa 10, lakini gharama anayolipwa, kwa mfano kama akilipwa akafanya kazi masaa 10, akalipwa 10,000, baadaye ya kulipwa 50,000, inamaanisha huyu mtu kamlipa gharama ya saa moja na wakati kamfanyisha kazi masaa 10. Mpaka hapo tunaelewana, eh? Kwa hiyo kinachohesabika hapa ni muda. Kwa hiyo inamaanisha nini? Unavyoongeza muda wa kufanya shughuli ndio namna unavyoongeza kutengeneza faida.
Mchana sijapata riziki, usiku Mungu pia anaweza kugaia riziki. Ndio maana nafanya mchana na usiku. Ikifika mida ya saa 4, saa 5 kama sijapata, namshukuru Mungu pia, naenda kupumzika. Kesho naamka tena, naanza biashara tena.
Kama bodaboda kwa mfano, bodaboda unajua ni wengi sana, eh? Hapa ninavyoongea kuna bodaboda wanaolala saa 3 saa 4 usiku. Yeye ikifika jioni anasema mimi nalala. Na amka zangu 11 naingia kazini. Lakini kuna wanaoingia kazini saa 1 jioni. Sijui tunaelewana. Kuna watu wanatumia, kuna hili tu kitu kinaitwa day work, eh? Day work, day is day worker, you know? Wanajaribu kuongelea kwamba huyu ni mtu anatumia pikipiki ya mtu mwingine ambaye ameenda kulala. Hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo ikifika saa 1 anamwachia huyu, anaenda nayo mpaka kesho saa 12, huyu anakuja kuiokota saa 12, anaendelea na shughuli. Mimi nauza duka. Duka langu nalifungua mpaka muda fulani. Ikifika muda fulani saa 12 nimechoka nafunga. Wenzetu kwa mfano wanafunzi. Unaona chuo kikuu kama hiki. Shule wenzetu huko kwenye malls, hata hapa Uganda nimewahi kwenda Makerere mwaka juzi, mwaka 2017. Kuna mall kubwa imejengwa kama unavyoona Mlimani City. It is 24 hours. Wanafunzi anasoma, mtu mwenye duka anauza mpaka saa 12. Jioni mwanafunzi ametoka darasani, mwanafunzi wa degree ya kwanza au ya pili anatoka darasani, anaingia kuanzia saa 1 jioni, anauza mpaka saa 8 usiku. Anapishana na mtu mwingine mwanafunzi ambaye yeye vipindi vyake vitaanza saa 8 kesho yake. Anaingia saa 6 au saa 8 usiku, anauza mpaka saa 1, saa 2 analala. Saa 8 anaamka anaenda kipindi, alafu anaingia tena usiku. Unaona watu wana alternate kwa namna hiyo, ni mifumo ambayo inazungumza pamoja.
Juzi, na ndio maana nimekuja hapa, amenielekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nyinyi wafanyabiashara mko hapa na nitawataka utayani wenu. Amenipa kazi, anasema mkuu wa mkoa, wakati mnafanya maandalizi ya Kariakoo kama soko kufanya masaa 24, kwa nini Kariakoo yote wasifanye masaa 24 biashara? Kwa umuhimu wa Kariakoo, ifike mahali sasa soko la Kariakoo lifanye kazi masaa 24.
Huenda kuna changamoto ndogo ndogo tu ambaye zinapita, unaweza kuzikabili mwenyewe. Kwa sababu kama kulikuwa kuna changamoto kubwa za kufikia labda mpaka ukafikia sehemu labda husika kutaka msaada, ingekuwa sawa. Lakini ni changamoto za kawaida tu, unaweza kukutana katika biashara yote, changamoto zipo.
Au sio? Na vipi kuhusu taa?
Taa matumizi yake ama
Unapataje umeme?
umeme huwa tuna generator.
Mna generator?
Kwa hiyo tunachangishana.
Kwa hiyo hii inayowaka ni generator.
Kwa hiyo tunachangishana mafuta linawashwa.
Mnachangishana huko.
Kujua unafanya kazi na nani, mnaenda sehemu gani, umeelewa? Na kikubwa zaidi ni hiyo, kuwa na hiyo awareness, kuwa na utaratibu mzuri wa kazi, kwa sababu kiuhalisia kama mnavyofahamu hamna mtu anayekufahamu kwenye kazi hii. Unaweza kukutana na mtu kama mteja, ila kiuhalisia ikawa ni changamoto sana yeye kupeleka sehemu ambayo unahitaji kwenda na kwa bei ambayo mmekubaliana. Wengine wanaweza wakudhulumu, wengine wanaweza wakupa changamoto mbili tatu, ila kiuhalisia kikubwa zaidi ni umakini wa akili yako. Kwa usiku taa ni kitu muhimu sana. Labda tu niwaambie wazi, kwenye vyombo vya usafiri kama hivi, taa ndio kitu ambacho kinaongoza kila kitu. Kwanza kinafanya unaonekana, umeelewa? Cha pili kinafanya wewe uone unaenda wapi na unafanya nini. Na kiuhalisia bila taa kiukweli hauwezi survive.
Serikali za mitaa zikitunga sheria ndogo ndogo, wataweka sheria ambazo zitazuia. Kwa mfano, sehemu nyingine unaweza unakuta wametunga sheria kwamba kama ni unywaji wa pombe uanze saa 10 jioni na ikifika saa 6 watu wafunge baa zao na vilabu vyao. Kwa hiyo hii tunafanya katika kuhamasisha na tunashukuru baadhi ya halmashauri, majiji na kadhalika wanaendelea kutunga sheria ambazo zinasaidia kwa kiwango kikubwa kuzuia uhalifu katika maeneo yao. Tunaomba zile halmashauri ambazo bado hazijafanya hivyo, manispaa na kadhalika, basi kuwe na sheria hizo ndogo ndogo ambazo zitatuepusha, zitasaidia.
Kutokana na mazingira hapa kwa Azizi nilikuwa ni mgeni, hakuna wanaonifahamu, ambao leo wananifahamu ni wachache. Pia nilipata changamoto kwamba kwa Azizi Ali hakuna wateja wengi sana wa pweza. Mimi baada ya kufika hapa kuuliza wadau, nikaambia nami nakuja kuanza kuuza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe inshallah naweza nikapokelewa na nikafanya biashara. Siku ya kwanza nauza kweli watu walinishangaa wengi sana, lakini walinishangaa hali ya kwamba wananunua. Na kadri siku zilivyoendelea, basi ongezeko la wateja likaongezeka, na kukaa kwa muda mrefu kulinibeba pia kuzoeleka, pia na maandalizi yangu ya biashara yangu kuwa katika ubora nayo linibeba. Kwamba watu wakitoka ah, bwana supu yako iko vizuri, pweza yako unakaanga vizuri, pia nikaongezeka ongezeko la wateja.
Lakini mila, akimpigia babake wakamwambia nimemuona nani binti yako anauza saa 8 usiku nikamkuta Mlimani City, babake wataelewana? Kwa hiyo lazima tuchange mila na desturi. Wewe ingekuwa ni mdogo wako, wewe mwenyewe utasema ameshaharibikiwa. Saa 8 ni mambo mtambuka, yaenda pamoja na hayapaswi kutenganishwa tunapoyazungumzia. Uchumi, jamii, tamaduni, desturi, sheria ni vitu vinaenda pamoja. Hatukuwa hivi. Sijui tunaelewana. Hatukuwa hivi. Kuna mabadiliko makubwa sana. Utaona mazingira ambavyo yanabadilika. Kuna watu saizi wameshaanza kutengeneza mazingira ya kufanya kazi 24/7. Unaweza kuona watu wanaweka mazingira, wanafanya baa zinazoenda mpaka asubuhi. Nimeongelea mabenki tayari yamebadilika kwa kiwango kikubwa, shopping malls zimeongezeka. Okay, juzi ilikuwepo Mlimani City, saizi unaona Sky City Mall imeshawekwa upandeni na yenyewe Ni mara kadhaa hapa mimi natoka safari labda usiku airport, nafika kama saa 6, nasema wanangu siwezi kwenda bila biskuti bila nini, napita zangu pale saa 7 8, napita pale mall, Sky City Mall, naenda nanunua jambo kwa mfano Jambo supermarket pale. Nafika na nakuta wanafanya kazi usiku wa manane saa 7 8, nafika pale nanunua bidhaa. Kwa hiyo ni mabadiliko, hicho kitu kilikuwa hakipo. Kimsingi hata Mlimani City yenyewe shughuli za kawaida wanafunga, lakini hiyo Jambo imekuja inafanya 24/7. Ndio hayo tunayosema kwamba ni mambo ya watu na kualternate na kubadilishana. Itafika wakati watu wengi sasa watakuwa, ikifunguliwa biashara inaendelea mpaka usiku.
Kama tunatakiwa kubadili mtazamo, zile sehemu ambazo miundombinu sio changamoto, kuna shida gani gari ikitembea usiku? Yaani zile sehemu ambazo sio shida ya miundombinu, sio vichaka sijui vimeziba kitu gani, yani gari ina taa iko vizuri, barabara iko vizuri, kuna shida gani ya hiyo gari kutembea usiku?
Vyombo vya habari vina nafasi kubwa katika hili, kulisemea, kutengeneza mazingira, kufanya tafiti, investigative journalism, kufanya tafiti za msingi sana zinazoonesha maeneo ambayo ni hotspot kwa uhalifu, kwa mfano, ambao watu hawawezi kufanya biashara zao usiku, au kuna udokozi, kuna wizi, kuna nini, kuyang'amua hayo maeneo. Na najua mmekuwa mkifanya hivyo kwa kiwango kikubwa, kuyang'amua hayo maeneo kusudi serikali iunde miundombinu ambayo itawezesha hayo maeneo kuwa rafiki. Mnajua kuna sehemu zenye ukabaji, kuna maeneo kwa mfano umetangaza swala la panya road kwa kiwango kikubwa, waandishi wakuwa wakienda maeneo yale wanauliza. Kwa hiyo waandishi wana sehemu kubwa, lakini jamii yenyewe inahitaji kuendelea kuelimika na kubadilika kusudi iweze kuchukua na kubadilisha tamaduni ambazo sio za lazima. Jamani, usiku nimeona kuna vijana siku hizi wanatumia msemo, wanasema tafuta fedha wewe, kuvaa nguo fupi sio malaya. Sijui unanielewa. Nataka kutumia msemo huo huo, wewe ni kuwa na fedha na kuwekeza. Kufanya kazi usiku sio uhuni.